Kwa jina naitwa Fabian Bwakila na hii ni The Pain of Life. Leo nataka tushare historia fupi ambayo ilikuwa imetokea pindi mimi nilivyokuwa mdogo. Pindi mimi nilivyokuwa mdogo, mama yangu alifunga safari kutoka Dar es Salaam kuelekea Mtwara. Wakati mama yangu anapanga safari ya kutoka Dar es Salaam kuelekea Mtwara, alikuwa ana nauli, ila alikubaliana na baba akishafika stendi baba atamkuta pale na atatoa hela atampatia kondakta. Mama yangu alipanda gari na muda ulipofika wa safari, safari ikaanza kutoka Dar es Salaam kuelekea Mtwara. Wakati tupo katikati ya poli kuitafuta Mtwara, kondakta akaanza kupita kwa abiria kwa ajili ya kukusanya nauli. Kondakta alipofika kwa mama yangu akamwambia ampe nauli. Mama akamwambia, hapa nilipo sina nauli, mume wangu ananisubiria stendi, tukifika tu atanipa hela nitakupatia. Yule konda akawa mkali na kuanza kumtukana mama yangu, usitufanye kama sisi hatuna akili. Unawezaje kupanda gari halafu hauna nauli? Eti unasema kwamba mumeo yuko stendi, tukifika atatupatia hiyo pesa. Usitufanye kama sisi hatuna akili. Mama yangu alitukanwa sana na yule kondakta. Ndipo dereva akasikia ule ugomvi na akauliza, hey, kuna nini? Yule konda akamwambia, kuna mama amepanda humu ndani, hataki kutoa nauli. Dereva akasimamisha gari. Akasema, kama vipi mshushe huyo mama, asiye kutuletea habari zake za kichawi. Dereva alisimamisha gari katikati ya poli. Mama yangu akawa analia sana na kuwaomba wamuache, akifika stendi mumewe yupo anamsubiri na atawapatia pesa yao. Mama yangu alijitahidi sana kujitetea, lakini wapi, hawakuweza kumsikiliza. Hata abiria walokuwamo katika lile gari nao walijitahidi sana kumtetea mama yangu, lakini jitihada zao ziligonga mwamba. Mama yangu alishushwa katikati ya poli, mimi nikiwa mdogo sana, sijui hili wala lile, nikiwa na miezi 11 tangu kuzaliwa. Basi mama yangu aliachwa katikati ya poli, na katika hilo poli kulikuwa kuna wanyama wakali sana, simba, chui na kila aina ya mnyama mkali ambaye unamfahamu wewe ambaye anapatikana polini. Taratibu mama yangu akaanza kutembea huku gari akiwa anaiangalia kwa mbali ikiwa inaishia. Mama yangu alijua fika kwamba hawezi kutoboa kama halitapita gari na kuomba msaada akapanda, ikatokea gari alikopita akabaki pale, basi usalama wake na wa kwangu ulikuwa mdogo sana. Taratibu mama akawa anatembea polini, mimi nikiwa nalia nataka kunyonya, sijui kitu gani ambacho kinaendelea. Mama yangu akawa ananinyonyesha huku akiniimbia nyimbo nzuri sana. Wakati mama anapiga hatua kusogea mbele huku akiwa ananinyonyesha, akasikia mungurumo wa simba nyuma yake. Mama alipogeuka akamuona simba, na yule simba akawa taratibu anamsogelea mama yangu. Mama yangu akawa anafikiria vitu viwili: anitupe mimi niliwe na simba yeye akimbie, au yeye aliwe na simba mimi nibaki. Mama yangu alifikiria sana ni kipi cha kufanya, lakini baadaye taratibu akanishusha mimi na kuenda kuniweka pembezoni. Mama baada ya kuniweka pembezoni, taratibu mama yangu akawa anamzuga yule simba ili asinifate mimi, amfate mama yangu. Mama taratibu akaanza kusogea kwa pembeni na yule simba akaanza kumfata mama yangu.
Mama yangu akawa anapiga kelele kuomba msaada, lakini jitihada zake ziligonga mwamba. Yule simba akamlukia mama yangu na kuanza kumjeruhi vibaya. Wakati huo mimi niko pembeni nalia, nataka kunyonya, sielewi ni kitu gani ambacho kinaendelea, maskini ya Mungu. Mama yangu akawa anapiga kelele, simba akaanza kumtafuna mama yangu. Mama yangu alitafunwa na simba mpaka akafa. Kwa bahati nzuri, yule simba alipomtafuna mama yangu alikuwa ametosheka, kwa hiyo alishindwa kunitafuna na mimi. Nilipiga kelele pale huku nikiwa sijui kitu gani ambacho kinaendelea. Mwili wa mama ulikuwa pembezoni kidogo. Taratibu nikaanza kutambaa kusogea pale alipokuwako mama yangu, bila kujua kwamba mama yangu alikuwa ameshakufa. Taratibu nikawa nalia na tambaa kuisogelea maiti ya mama. Nikasikia mungurumo wa gari, lakini nilikuwa sijui hichi ni kitu gani. Zile kelele zikapelekea mimi kunyamaza na kuhisi msaada umefika, kwa sababu nilikuwa nalia pasina kuwa na msaada wowote ule. Kuna watu walishuka katika ile gari, wakanichukua mimi, wakanibeba, wakauchukua mwili wa mama na kuhifadhi katika gari, wakaufunika na kanga vizuri na kuanza safari kuelekea Mtwara. Baba yangu aliendelea kubaki pale Mtwara kuanzia asubuhi akisubiria mama yangu na mimi ili kutupokea. Kila gari lililokuwa likitokea Dar es Salaam kufika pale, baba yangu alikuwa akiliangalia na kuangalia kama mimi na mama tupo kwenye hizo gari. Majira jioni, baba yangu wakati anataka kuondoka, akashangaa kuna gari moja linaingia pale na watu wakawa wamelijalia lile gari kuangalia maiti kama kuna mtu ambaye anaifahamu ile maiti na kama kuna mtu ambaye anaweza akanifahamu mimi. Katika angaza angaza, baba yangu akawa anaiangalia kwa makini ile sura, japokuwa ilikuwa imesharibika haribika. Wakati anaangalia mwili wa mama vizuri, baba yangu akagundua kwamba huyu ni mke wake. Baba alikuwa hajui ni kitu gani ambacho kimetokea. Shuhuda mmoja ambaye alikuwako katika gari la kwanza aliweza kushuhudia na kuwaambia kilichotokea juu ya mama yangu. Baba yangu alijisikia vibaya sana, aliumia sana. Tangia siku hiyo mimi nikabaki na baba yangu. Mpaka hivi leo nimekuwa, ndipo baba yangu ananisimulia hadithi baada ya kumwambia, baba, mama yangu yuko wapi? Muda mrefu sana nikimwambia baba yangu juu ya mama yangu aniambie yuko wapi, alikuwa aniambii. Hivi leo baba yangu amefunguka na kuniambia kilichomkuta mama yangu. Naamini utakuwa umejifunza kitu kikubwa sana. Wazazi wetu wanatupenda sana. Unapoambiwa hakuna kama mama, uwe unaelewa. Mama yangu alikuwa yuko lazi yeye afe ili mimi nibaki. Angekuwa mtu mwingine angenitelekeza kwa simba, ningeliwa na yeye angenusuru maisha yake. Mama yangu aliona uhai wangu ni bora kuliko uhai wake. Uko ulipo, I love you mama. Nimekukumbuka sana mtoto wako. Kama mama yako yupo hai, muheshimu, mjali, mtunze. Na kama mama yako amekufa, comment RIP mama. Ulikuwa nami naitwa Fabian Bwakila, na hii ni The Pain of Life.